Naweza nikampata msoma mita hapa? Hebu njoo. Taratibu za kusoma mita unapokuja kwenye nyumba ya mtu unafanyaje? Cha kwanza.
Cha kwanza kabisa unaangalia previous reading ilikuwa ngapi. Alafu unakuja unasoma na hapa current reading iko ngapi.
Na nani unakuwa naye?
Nakuwa na mwenye nyumba.
Na mwenye nyumba. Kwa hiyo ukija,
Nikija naanza kwake, tunakuja hapa kwenye bomba, alafu ndo naanza kusoma naye na kumwelekeza kwamba mpaka sasa ametumia unit ngapi.
Kwa hiyo ina maana mwenye nyumba unaposoma unit yeye anatakiwa azijue.
Yes.
Na yeye anajua.
Yes.
Hebu mama tuambie unatumia unit ngapi? Yaani uliopita ulikuwa ngapi na sasa hivi ngapi?
Yaani kwa kweli tu mimi niseme ukweli, wasoma mita sijawahi kuwaona hapa. Mimi naletewaga tu bili na sielewi waga natumia mita ngapi na mpaka sasa sielewi mita jinsi ninavyotumia. Mimi ninavyoletewa bili tu naenda kulipa.
Mara mwisho alikuletea bili kiasi gani?
Waliniletea 6,555 kwa mwezi wa 4.
Walikupa shilingi ngapi?
6,555.
55. Kwa hiyo hujui unit zako?
Sijui.
Kuna kitu nadhani mmejifunza. Hebu nifundishe, hebu mwelekeze mama huyu. Hebu msomee mita kipindi kilichopita na cha sasa. Na anatakiwa alipe kiasi gani? Muonyeshe.
Njoo mama. Kwa mfano hapa unit zetu zinaanza hapa, zina 0 ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Kusoma tunaanza kusoma huku kuja huku. Hapa tunaona kuna 7, hapa ni 2.
Ndiyo.
Kwa hiyo jumla hapa inakuwa ni unit ngapi? 72. Previous zako zipo kwenye mashine zetu. Ina maana ninapokuja kusoma nakuwa na previous zile ambazo zilopita ambazo zinakuwa kwenye ile bili yako ambayo unatolewa. Nikija nikisoma hii hapa, nachukua ile previous iliyopita, natoa hii ambayo nimeipata sasa hivi, napata unit ulizotumia kwa mwezi mmoja.
Unajua maana unit?
Yaani mimi tu matumizi ya mita haya kwa kweli sijayaelewa. Na siyaelewi tu mpaka sasa. Maana wangekuwaga wanakuja wasoma mita labda na mimi nipo wakanielekeza kidogo ningekuwa nimeshaelewa, lakini sasa sijui wananikutaga hata kama nipo sijui waga wanasoma tu wenyewe wanaondoka, sielewi. Na sijawahi kukutana nao siku moja waje kusoma mita. Kama mnakutana labda kama kipindi fulani walikuja wanasema tunataka kubadilisha mambo ili muwe mnalipia kwenye mitandao. Siku hiyo ndo waliniita nikaja hapa kwenye mita wakasoma, wakadai namba za simu, wakasema sasa mambo yako hapa kulipia utakuwa unalipia kwenye mtandao aidha unaenda benki.
Unit moja kiasi gani nyie mnauza?
Kuanzia unit 0 mpaka 5 ni 840 na kuanzia unit 5 na kuendelea 960.
Nyie mnafanya flat?
Hapana, flat rate size ya vitu hamna kwa sababu nyumba zote zimeshafungiwa mita.
Unit moja DUWASA shilingi ngapi?
1200 average ni 1200 kama na 50 hivi average, kwa sababu na sisi tuna 0 mpaka 5, 5 mpaka 10, 1200 average.
1200. Ngoja nikueleze mama.
Lakini hao ni tofauti. Hapa rate yao ni tofauti.
Sawa, mimi ndio inaofanana hiyo, wala hamna tatizo. Mimi kuna vitu nimejifunza. Nataka niwape tu elimu, lakini kuna mambo Watanzania wanatakiwa yafahamu. Unaposema unit moja ya maji, maana yake ni lita 1000. Unit moja ya maji maana yake ni lita 1000 za maji. Nini maana ya lita 1000 za maji? Maana yake lita 1000 za maji, naomba ndoo. Ndoo ya lita 20, naomba ndoo ya lita 20. Naomba lita 20. Unit moja. Mamlaka za maji wanauza maji kwa unit. Tunaposema unit moja ya maji, maana yake lita 1000 za maji. Na ukisema lita 1000, maana yake ndoo hizi za lita 20, 50. Yaani lita unit moja unatakiwa uwe na ndoo za maji 50. Kwa hiyo huyu bwana anasema unit moja kwake anauza shilingi ngapi? 1200. Kwa hiyo 1200 unatakiwa ugawanye na ndoo ngapi? 50. Kwa hiyo kila ndoo automatically atakuwa anatoa kiasi gani?
20, karibu 20 au 20 na kitu.
Shilingi 20.
20 na kidogo.
Kwa hiyo kama msomaji mita wewe hupati tabu. Akija hapa Kwanza lazima akushirikishe kwenye kusoma, sio akwambia tu akukadirie kwa sababu umevaa jezi ya Chelsea, yes Chelsea, anakuambia yeye bwana uniti kadhaa. Uje utizame hapa. Kwa hiyo yeye anatizama zilizopita na za sasa, unaona kabisa ukitoa umetumia labda uniti 5. Wewe huna tatizo, unachukua tu 1200 mara ngapi? Mara 5. Alafu sio lazima mpaka yeye aje, wewe tayari ushasoma unajua. Kama alikuja za awali unazijua, umeziandika. Ina maana za sasa zilizotangulia si unatoa mwenyewe unazijua. Kama umetumia uniti 5, maana unachokifanya 1200 mara ngapi? Mara 5. Unaijua bei yako wala huibiwi. Lakini kikubwa ambacho ninachokiona kwamba wasomaji mita asilimia kubwa wanawakadiria watu na kuwabambikizia bili za maji. Huwezi mimi kuja kunisomea mita yangu bila kunishirikisha. Huwezi mimi kunipa bili ya maji bila kuijua uniti ya maji kiasi gani na natakiwa nilipie nini na nimetumia nini. Kwa hiyo mkurugenzi, kuna jambo ambalo nalifunza wasoma mita wote pamoja na wakurugenzi wa mamlaka za maji kuhakikisha wanawashirikisha watumiaji maji ya kuweza kujua uniti zao za maji ili waweze kulipa bili halisia. Serikali hii imeweka utaratibu mzuri ya kuhakikisha Watanzania wanapata maji, si maji tu, lakini wanalipa kwa gharama nafuu, si kuwabambikizia watu bili za maji. Ni haki ya mwananchi kupatiwa maji, na jukumu la kumpatia mwananchi maji ni jukumu letu sisi Wizara ya Maji. Lakini mwananchi asisahau ana wajibu wa kulipia bili za maji, si bili tu, lakini si bambikizi. Kwa hiyo kuna haja ya elimu hususani kwa watumiaji maji kuweza kujua uniti zao wanazotumia ili waweze kulipa gharama halisia, si za kubambika bambika. Na hili jambo tutazungumza na EWURA, lakini mkurugenzi, kuna haja ya kuwabana wasoma mita wote katika eneo lako na wakurugenzi wote nchini, ili katika kuhakikisha Watanzania wanaondokana na malalamiko makubwa sana ya bili za maji. Tumeingia katika bunge hili, nadhani mmesikia kelele hususan katika eneo la bili za maji, na hili tutalisimamia ili katika kuhakikisha kwamba wananchi wanalipia bili za maji ambazo ni halisia. Mmejifunza na mmeona kiuhalisia, na ndio maana nikawaambia twendeni. Hili jambo hatukulipanga, lakini mmeona wananchi wana uhitaji wa kujua namna ya utaratibu wa kulipia bili zao za maji.
Kunipa nafasi, labda mimi kwa niaba ya wananchi hawa nizungumze jambo moja. Serikali imefanya kazi kubwa sana hadi tunafikia hali kama hii leo, na tunashukuru sana kwa ujio wa DUWASA kwamba upatikanaji wa maji sasa hivi kwa kweli ni mzuri kote kote. Swala zima la kusoma mita ni kweli wanaweza wasiwashirikishe wananchi, kwa sababu unaweza kuwa unakuja kusoma mita mwenye nyumba hayupo. Sasa nao inakuwa shida, lakini bili zote zinazokuja zinaonyesha usomaji uliopita na usomaji wa sasa. Kwa madeni yamechanganuliwa hivyo kwamba deni lako la nyuma ni hili, lakini deni lako la mwezi huu ni hili. Kwa hiyo akipata wanaweza akaona kama hata akienda pale maji wanawaelezea vizuri kwamba mwezi huu unadaiwa hichi, lakini hili deni la nyuma. Sasa shida iliyopo, Mheshimiwa Naibu Waziri, ni moja: upatikanaji wa maji kwenye mji huu wa Chamwino, ikiwa na maana ya Bugiri, huko Chilangali, Mwegamile, Chamwino na Msanga haufanani. Wakati fulani Chamwino ndio tuliona walikuwa na upatikanaji mzuri, lakini baadaye wote tulikuwa na shida ya upatikanaji wa maji kote kote. Lakini toka amekuja CHUWASA tunaona kote sasa yanapatikana maji. Hata nyumbani kwangu ambako nilisahau maji muda mrefu, sasa inakuja. Anajua meneja hapa jinsi tulipokuwa tunasumbuana, lakini hakuna cha kufanya kwa sababu maji hayapo. Sasa shida iliyopo sasa hivi baada ya DUWASA kuja, kwa kweli bili zinakuja kwenye simu kwa wakati kabisa, na ikikueleza kabisa kwamba mwezi huu umetumia kiasi hichi, unadaiwa kiasi hichi, lakini kuna deni hili kumbuka la nyuma hujalipa. Shida iko kwenye deni la nyuma. Maji yalikuwa hayapatikani kabisa, tulikuwa tunalipa flat rate shilingi 6,000, meneja anajua hapa. Zime accumulate hadi imekuwa figa kubwa. Sasa watu wanalalamika sana, wanapata bili kweli, lakini hili deni la nyuma inakuwaje sasa ambapo kulikuwa actual hakuna maji? Hiyo ndo shida ya wananchi, nadhani nimeshindwa kujieleza kwa sababu tumezungumzia kwenye usomaji wa mita, lakini hiyo ndo shida kubwa. Mimi kama mwakilishi wao wanaonipigia kelele sana. Asante.
Hili nilikuwa nalizungumza la kitaifa, kwa Kwa sababu tulikuwepo katika bunge na hizi kelele zilikuwa nyingi sana, na nilitaka nione uhalisia namna wa mwananchi. Mimi mwenyewe ilishanikuta. Nakumbuka siku moja nilikuwa nimelala nyumbani, mimi mama yangu yupo pale, kuna watu walikuwa wanataka kukata maji. Sasa kwa baada akasema ngojeni nimuite mwenyewe, nimetoka na kibukta changu tu. Basi nikawa namwambia pale, anamwambia kata. Anamwambia ukate kwa sababu gani, mbona hakuna bili yoyote? Anamwambia yule kijana, wewe nishakuelekeza kata. Akate vipi? Hebu nisomee hapo unit kiwango gani? Ah, unit hapa umetumia unit 45. Sasa mimi ikabidi na mimi nifanyaje? Nisome, lakini huwezi kuamini hii mita hakuna chochote kinachosoma. Mita hii hakuna reading yoyote. Sasa anaangalia vizuri ndo ananiona mimi. Anasema mheshimiwa, naomba nipige magoti, tusamee sana, tusamee sana, baada ya kunifahamu. Sasa mimi leo ni kiongozi, wananchi wa kawaida, na kesho yake wakaja kuibadilisha hii mita. Kwa hiyo lazima tuwasimamie wasimamaji mita. Wananchi wanahitaji kusaidiwa. Hata wakati mwingine mwananchi wa kawaida anaweza kawa na tatizo, akatuma meseji ya kusema huku maji yanavuja, huku kuna tatizo fulani, response isiwe nzuri, lakini wewe tuma wewe message kiongozi, sasa hivi watakuja na watakujibu. Utamaduni ule usio kwa kiongozi tu, utamaduni ule uwe ni kwa watu wote katika kuhakikisha watu wanapata huduma hii muhimu sana ya maji. Unafanya kazi nzuri sana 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 sana. Watu wa chini lazima wasimamiwe ili katika kuhakikisha haki inatendeka. Lakini pia ni marufuku kwa mwananchi ambaye hapati maji, unamchangiaje bili ya maji? Mimi nadhani DUWASA hii hoja imetolewa na mheshimiwa mbunge, mnaweza kulisimamia, mtakaa na busara itatumika ili katika kuhakikisha kwamba wananchi hawa wanaendelea kupata huduma ya maji, wanachamia, na mtaweka utaratibu mzuri. Lakini si dhambi ya mwananchi kujua haki yake. Leo mheshimiwa mbunge, unajua haki yako ya posho kiasi gani? Si dhambi mwananchi kujua haki yake ni namna gani anatakiwa alipie bili yake ya maji. Basi mama yangu, asante sana, Mungu akubariki sana.